Yes, msimu huu lakini pia kipindi hiki bana Aziz Ki na Hamisa Mobetto bana watatukoma sana, kwa sababu wao ndio ambao wanatufanya pia tuweze kuongelea kwa muda mwingi zaidi. Na hapa niko na story ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto ambayo amesikika kwamba akisema kwamba Hamisa Mobetto endapo pia atapata mtoto wa Aziz Ki asiweze kutoa ili aweze kuongeza familia, ili kwa sababu unajua watoto pia ni baraka, hapo mbeleni wataweza kutusaidia katika mazingira tofauti tofauti. So kuna interview ambayo pia amekwisha kuifanya mama yake mzazi na Hamisa Mobetto, na alivyoulizwa kuhusiana na masuala mazima ya mtoto na vitu kama hivyo, akaulizwa masuala mazima ya mahusiano yao vipi hivi nini, lakini pia mama mzazi amekwisha kuonyesha kwamba yeye yuko tayari kabisa na ameridhia kabisa ndoa yake Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, na ndio maana akasema kwamba endapo hata atapata mimba asiweze kuitoa au aweze kuitunza na kuweza kujifungua na kupata mtoto mwingi zaidi. So tumsikilize mama mzazi alivyokisema hichi kitu.
Mimi kwanza kila siku namwambia mwanangu, ukipata mimba tu usitoe, kwa sababu umezaliwa mwenyewe. Hapa ndo utazaa kaka, dada, yani hawa fantasy duri ndo ndugu zako. Kwa hiyo kwa sababu leo mimi sipo, nimemtangulia mbele ya haki, hawa ndo watamstiri. Ndo ndugu zake. Kwa hiyo mimi namshauri zaidi, namwambia mimi nitakachokusaidia kikubwa ni ku make sure wajukuu zangu wako kwenye mikono salama. Wewe zaa, kama wanakuja wewe leta, mimi nitalea. Mimi ndoa ni riski. Ikipatikana, ikifika riski, siku yake ikifika, basi ataolewa na nitasherehekea zaidi.
Yes, huyo ni mama mzazi wa Hamisa Mobetto, ameweza kuisha kufunguka kwamba hata kama atapata mtoto bwana asiweze kumtoa. Bana, pendo limekuwa ni zito, huba limekuwa ni kali zaidi kwa mwezi huu wa pili, mwezi wa makopakopa, mwezi wa kila kitu wamependa nao. Lakini pia mwezi huu pia siku hii ya leo natamani kuona vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna watu wengi pia huweza kuachika katika kipindi hiki, lakini pia kuna watu huweza kupata wapenzi wapya, lakini pia kuna watu huweza kuwapata wapendwa wao wapya, huenda siwe mpenzi lakini akawa rafiki tu wa kawaida. Lakini pia watu wengi husherehekea sikukuu hii kwa kuwapenda wazazi wao, marafiki zao, washikaji zao, mashoga zao na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu imeshaaminika kwamba bwana sikukuu ya wapendanao ni ya wapenzi tu, yani mume na mke au mpenzi na mpenzi wake. Bana sio hivyo tu, lakini pia hata wewe ukimpenda baba yako, mama yako, ndugu yako wa karibu, rafiki yako wa karibu, siku hii pia inakuhusu, si wapenzi tu, lakini ni hii inaonyesha upendo wa aina tofauti tofauti. Huenda kuwa na marafiki lakini pia na kitu kingine. Huenda mimi pia napenda matunda, napenda parachichi, napenda nanasi, napenda apple. Huyo ndio mpendwa wangu kwa siku hii ya leo. Naweza nikala apple siku nzima, ili ikionyesha kwamba upendo wangu uko kwao. Lakini pia endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu kijamii, nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na X. Tunatumia kama Wabobezi TV. Subscribe channel yetu, utakuwa umetisha kinoma noma zildadi kabisa. That's my name.